Wakati naingia madarakani mwezi ule wa kwanza, nilikuta kwenye kabajeti kale ka serikali nilikuta milioni 50 na laki mbili. Milioni 50 na laki mbili ziliweza kusaidia matundu ya choo pale Mlezi na shule ya msingi Amani pamoja na shule ya msingi, shule ya sekondari ya Hazina. Lakini katika bajeti hii ya mwaka huu ambayo sasa mimi ndio naianza, haijawahi kutokea kwa sababu katika bajeti ambayo tumepewa ni bajeti kubwa, ingawa ni kidogo, tunaweza tukasema kidogo, lakini ni bajeti kubwa sana. Kwanza tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, lakini wa pili tuwashukuru waheshimiwa wabunge walioweza kupitisha bajeti hii na kutuletea. Lakini na mimi kwa historia nikasema kwamba inawezekana toka mpate huru hamjawahi kurejeshewa bajeti ambayo inatolewa na bunge, si ndio? Sasa mimi nimesubutu kuwaletea bajeti ambayo imepitishwa na bunge ili wananchi wote waijue, na kesho kutwa tunaibandika hapa, kila mmoja atakapofika aweze kujua kwamba kwenye kata yake kuna nini. Fedha ambazo tumepata, shule ya msingi Mlezi tumepata milioni 18 ya matundu ya vyoo 10. Shule ya msingi Amani tumepata milioni 18 sawa na matundu 10 ya vyoo. Ofisi ya mtaa wa Kinyambwa imepata shilingi milioni 20 laki saba, milioni 20,073,170 na senti 73. Shule ya Mlezi, unajua watoto wanakula pale na wanakula pale kwa kutumia mboga ambazo zinalimwa pale. Tumepata shilingi milioni 25 kwa ajili ya kuchimba kisima cha maji ili waweze kumwagilia bustani pale. Shule ya Mlezi imepewa milioni 12 na laki tatu kwa ajili ya madawati. Jumla kuu katika fedha ambazo tumepata kata ya Hazina ni milioni 123,373,170 na senti 70 kamili. Kata hii ni kata ambayo ni kubwa. Kata hii ina wanafunzi wengi. Kata hii ina wakazi wengi, sasa hivi tunakaribia zaidi ya 13,000. Lakini kata hii ina taasisi nyingi ambazo tunashirikiana nao. Tukasema kwamba hapana, mimi ni tofauti kidogo na wenzangu waliopita. Mimi kila kitu nitakachokipata lazima nikirejeshe kwa wananchi. Mimi ni mwakilishi wa wananchi wa kata. Kama ni mwakilishi wa kata, maana yake ninachukua kata za wananchi wote napeleka kwenye baraza la madiwani, si ndio jamani? Majibu unayopata kule lazima uwaletee wananchi. Bila kuwaletea wananchi itakuwa mimi sijawatendea haki. Ndio maana nikasema mimi kwenye uongozi wangu ni tofauti kabisa na wenzangu. Mimi chochote nitakachokipata, kiwe kidogo kiwe kikubwa, nimekosa mimi nakirejesha kwa wananchi, ili na wananchi nao wajue.